Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama alikuwa amejiwekea deal na alikuwa amesukumwa na mashinda, akasema hata yakikuwa magumu nitaenda kwa mfalme.
Uh-huh. Yes. Oh, yes.
Alijaribu kumnyemelea mfalme, lakini jambo la kwanza mfalme kumwambia lilikuwa jambo la kumvunja moyo, lilikuwa jambo la kumvunja moyo, sababu alikosa msaada.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebisha milango ya watu wengi na ukamake deal na wao.
Yes. Ndio.
Acha nikuchanue, sijui umemake deal na watu wangapi, sijui umebisha hodi milango ya watu ukamake deal na watu wangapi.
Uh-huh.
Watu si wabaya, lakini
Mahitaji yako yatafanya mkosane na watu,
Bwana asifiwe.
Amen.
sababu effort yako yote una deviate mahali ya kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una deviate energy yako ukimwita mtu ambaye ako na mahitaji yake pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mfalme alikuwa na shida zake, hata mfalme alikuwa na kilio chake, anauliza hata yeye atasaidiwa na nani?
Yes. Ndio. Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu umemake na wao deal, wakakwambia ngojea kamwezi kamoja, ngojea kuna deal na ngojea hiyo ikikamilika nitakusota.
Yes. Ndio. Yes.
Wacha nikuambie, hawezi akakusota.
Kama hajajisort kwanza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mahitaji yako yasikukosanishe na watu.
Yes.
Kama ulibisha mlango ukakosa kusaidika, ni ya kwamba hawajabeba msaada wako, hawajabeba msaada wako, hawajabeba msaada wako.
Ndio. Yes. Hawajabeba. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unafaa ujue ni wapi unafaa kubisha hodi.
Ndio.
Praise the Lord.
Kwa mlima wa Bwana.
Watu wengine wamekosanya na watu wa kwao.
Yes.
Umekosanya na anko, alikuambia atakutafutia kazi uajiriwe, na mpaka ya leo certificate zinakaanga kwake.
Ndio. Yes. Sababu ana msaada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakosana na wazazi wako, alikuambia ngojea kidogo tu nitakutafutia mahali pa kuingia, lakini mpaka siku ya leo haijawahi fanikiwa, sababu ulimake deal na wale hawawezi wakakusaidia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Ndio.
Kuna mahali ukimake deal haiwezi ikaanguka. Kuna mahali ukimake deal haiwezi ikarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sijui uliweka deal yako na nani na akakuvunja moyo.
Uh-huh. Yes.
Vile ninaongea kuna watu wamebeba wengine, sababu ulingojea wakusaidie ikaevaporate.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi niko na swali kwako. Jehova asipokusaidia ni nani atakusaidia?
Ndio. Hata ika evaporate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu asipokusaidia ni nani atakusaidia? Jehova asiposimama na hiyo ndoa yako ni nani atasimama na hiyo ndoa? Jehova asiposimama na wewe ni nani atasimama na wewe?
Yes. Ukitumainia mwanadamu ita evaporate.
Itagonga mwamba.
Sababu kainatiki ita take place.
Praise the Lord.
Amen.
Ninataka tukitoka hapa siku ya leo tutoke na statement moja. Jehovah will provide. Jehovah will provide. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiangalie hali yako ukajichukia sababu ya hali yako. Usiangalie yale unapitia ukajichukia sababu ya hayo. Usiangalie vile kumeumana ukajichukia sababu ya hiyo. Nenda ukiambia watu Jehovah will provide. Jehovah will provide. Hallelujah. Amen.
Na mfalme akataka kusikiza. Unajua, kwanza ameona nikisikiza huyu mama mpaka mwisho sina solution. Wacha hata kabla nisikize hao mengine nimpatie solution. Akamwambia mama,
Mungu asipokusaidia msaada wako nitatoa wapi?
Asipokusaidia.
nitatoa mashambani kwa ile unga unaona.
Nitatoa wapi? Nitatoa kwa ngano, nitatoa kwa mawele, au nitatoa wapi?
Na saa hii punda zinauzwa.
Sasa hiyo ni punda inakuliwa,
Na mafi ya njiwa.
Na mafi ya njiwa.
Hata si punda nyama, ni kichwa ya punda, na unaona vile iko mbaya.
Kichwa. Steak imeisha.
Na huyu mama anaelia, si kwamba hakukuwa na vichwa ya kukuliwa, hakuwa na fedha mfukoni ya kununua kichwa.
Washakula mtoto.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hakuwa na pesa ya kuafford mavi ya njiwa.
Ilikuwa inapimwa in kilograms. Bwana asifiwe.
Watu wana time mahali,
Unajua njiwa wanatoa chakula anywhere. Wakirudi wakitoa ile mavi yao inapimwa.
Inaonekana kulikuwa na shida. Sasa juu ya hiyo shida,
mfalme akamwambia, sikiza, Mungu asipokusaidia sina msaada wako. Alafu akamwambia, hebu mama endelea. Akasikiza. Akamwambia, sikiza,
ninaona kana kwamba alikuwa ameshika mke mwenzake, mama mwenzake mabega, alikuwa anaenda kumshtaki. Akamwambia, unaona huyu mama, huyu mama tuliye naye hapa,
tulimake deal jana, tulikuwa tumechora kadili fulani, tukasema sababu kuna njaa, wewe uko na kijana na mimi niko na kijana,
tukasema tunataka tuwakule hao watoto wetu, tuwakaange wakiwa full, tuwakule.
Wakamake deal. Bwana asifiwe.
Ni mama na mama wanakubaliana.
Chunga yule mumeweka ndilo na yeye.
Bwana asifiwe.
Ita evaporate.
Amen.
Na hao mama wana make deal, walikuwa marafiki wa chanda na pete.
Ehe.
Wewe unacheza na ndili ya kuua mtoto.
Na wanakula.
Ndili ya kuua mtoto, hata ndugu yako hamwezi beki na yeye.
Na vile wamama wanakula.
Hao walikuwa watu marafiki sana.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Wakameka deal, wakasema basi sasa leo
Leo.
Tunakula mtoto mmoja, kesho tukule mwingine. Tukaanza na yupi? Akamwambia tulianza na mtoto wangu,
tukamkaanga,
tukaenjoy, njaa haikutuua, lakini tuliua mtoto. Bwana asifiwe.
Ilipofika hiyo siku ingine, nikaenda kwake asubuhi na mapema,
nikamwambia haya basi, jana tulikubaliana tukule mtoto wako na tulimtokoza tukakula. Leo sasa nimekuja to make deal complete.
Aha.
Tukule wako, alafu hicho kitatokea tutajipanga.
Alipofika kwa yule mama, akaangalia manyumba zote, hakukuwepo na mtoto.
Hakuna. Yes.
Akaangalia kona zote, hakukuwa na mtoto.
Yes.
Eh? Ni kubaya.
Deal complete.
Anaambia mfalme, nilienda tukule wake, lakini alimficha before nifike.
Ai. Aha.
Na mwenye anaficha mtoto wake walikula wa huyo mwingine mchana.
Bwana asifiwe.
Walikuwa wamepanga deal, leo tukule mtoto wangu, kesho tukule wako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani mlimake deal na yeye, lakini baadaye akakugeuka, akasema haiwezekani, ama akapiga chenga zingine.
Yes. Yes.
Ninataka nikuambie kuna Jehova ambaye ukimake deal na yeye lazima itatimia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa akaeleza, instead mfalme amsaidie, alirarua mavazi akaanza kulia.
Aha.
Read verse 30.
Verse 30 inasema mfalme alipoelezewa ile habari,
Hata hakuongea na mama tena.
sijui mama alienda wapi, sijui ni nini kiliendelea kwa mama. Habari ya mama iliishia pale, habari ya mama hatuisikii tena, kumaanisha hata mfalme mwenyewe hakumsaidia.
Yes. Yes.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme alirarua mavazi